Vigogo wa siasa Pwani wakiongozwa na Spika wa Seneti Amason Kingi, Waziri wa Michezo na Masuala ya Vijana Salim Mvurya, Waziri wa Uchumi Bunifu Hassan Joho pamoja na Gavana wa Kaunti ya Kwale Fatuma Achani waliwahimiza wananchi wenye sifa za kuhakikisha wanapata vitambulisho vya taifa na kujisajili kama wapiga kura mara tu zoezi litakapofunguliwa.
Ile siku pwani hii itakaa ifanye mashauri na ikate kauli kwa sauti moja, hapo ndo heshima itarudi katika jimbo la Pwani. Maanake wale mabwana kule juu wametuzoea kwamba pwani haizungumzi kwa sauti moja. Kwa hivyo atakuja hapa, Kwale itaenda sehemu zake, mwanasiasa mwingine ataenda shika Mombasa, mwingine atashika Lamu. Baada ya kwisha, pwani imegawanywa vipande vipande, na sauti yetu haitishi, maanake haiko pahala pamoja. Safari hii tunataka pwani ingurume na sauti moja, na kwa sababu tunataka pwani ingurume kwa sauti moja, ni lazima muji wa pwani ukae na ufanye mashauri, ili ile kauli ambayo Kwale itakata, sauti ile iwe ndo sauti ya Kilifi, ndo sauti ya Mombasa, ndo sauti ya Taita Taveta, ndo sauti ya Lamu na Tana River, ili uchungu wa Kwale uwe ni uchungu wa Kilifi, uwe ni uchungu wa Taita Taveta. Mtu akimshika mkazi wa Kwale ameshika Lamu, ameshika Mombasa. Na tukifanya hivyo, pwani hii itaheshimika. Lakini manemane rinagonyanyoka. Nguvu zetu sisi wa pwani ni tuwe kitu kimoja.
Nyinyi muangalie, wakati ule tulipiga kidogo tumepata faida. Je, safari hii tukimimina kura, si tutakuwa na mamlaka ya kuzungumza? Na ndio maana tumesema hii pwani izungumze kwa sauti moja. Ile sauti utapata Kilifi, ndiyo upate Kwale, ndiyo upate kile Mombasa, ndiyo Taita Taveta, ndiyo Lamu na Tana River. Tunasema mwaka ujao tusipoteze kura yetu, tusigawanye kura yetu, tuweke kura yetu pamoja kwa William Samoei Ruto. Si namna hiyo? Ruto aendelee asiendelee? Ruto aendelee asiendelee?
Mbariki Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto. Yaani mbali na kuwa sisi wa Pwani tulimpa kiti kidogo, lakini nafasi zilipoanza kuundwa tu hiyo ya spika tukapewa tayari sisi. Mtunu hiyo. Lakini sisi wenyewe hatujaiona, sijui. Twaiona eh? Wangapi wanaiona kama ni tunu hiyo spika? Sasa tunu ulindwa. Hapo hapo akarudi tena akatupatia waziri, mtoto wetu wa hapa hapa Kwale, Mheshimiwa Mvurya. Sasa ni tunu hiyo. Tunu hiyo. Tukaja tukarudishwa tena tukapatiwa Mheshimiwa Joho hapa Mombasa. Tumepatiwa PS Fikirini. Kuna PS Dagaa hapo, yani senani ambayo huyu Mheshimiwa Ruto yatupenda. Sisi nasi turudishe mkono. Alafu chengine cha zaidi hapa kwa Mheshimiwa Ruto, mimi na hawa waheshimiwa tukienda kuzungumzia masuala ya Kwale twasikizwa.
Tumeona maendeleo yanaendelea kufanyika. Je, tukimwekea kura watoto wetu wataongezwa kwa serikali ama hawataongezwa? Maendeleo yatakuja kwa wingi ama hayatakuja? Viongozi sisi tunataka tuwahakikishie kuwa hii Kwale sisi tutahakikisha William Ruto amepigiwa kura za kutosha. Ni kweli ama si kweli?
Sisi watu wa Msambweni na Wakwale, imefika wakati tuhakikishe kura zetu pia nazo ni za raundi mbili mbili, ziwe nyingi, zipigiwe kura William Samoei Ruto. Wale ambao watakuja na ngonjera zao tayari tumeelezwa matatizo yao na yetu ni tofauti. Sisi tunamregesha Daktari William Samoei Ruto kwa yale aliyotufanyia, hasa tukiona kwamba tuna mawaziri na waziri wetu Mvurya yuko hapa akiwa anatoka Kwale, lazima tumheshimishe, na kumheshimisha ni kuwa na kura.